Kwenye game ya Bongo Flava sometimes sio unajua nini, ila unamjua nani. Kuna watu ambao hawana vipaji vya kuimba au kuigiza, ila wana kipaji muhimu sana cha ushawishi na connection na wadau. Wanaitwa mameneja. Wengi tutawataja kina Said Fella, Babu Tale, Meneja Maneno, sijui QS Muhonda, Jimeka, Chambuso, Petit Mane, wakina Martin Kadinda na listi ndefu. Sasa tunataka kukuweka kwenye listi yetu. Ndio. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Wazo TV, ni rahisi sana. Gonga subscribe hapo chini, alafu unakuwa mwanafamilia, eh? Something beyond. Sasa hapa tunao watano ambao pengine hukuwahi kuwasanukia licha ya umaarufu wao kwenye game. Namba 5, Soggy Doggy na J Mo. Yes, utashangaa. Soggy baada ya kufanya muziki kama msanii na baadaye kuwa mtangazaji wa radio, baadaye tena akawa msimamizi wa vipindi vya radio, na sasa ameamua kumsimamia J Mo, na hadi J Mo anafanya poa mwaka 2017, meneja wake ni mzee mzima, mzee baba Soggy Doggy, lakini wengi hawalijui hili. Soggy ni meneja wa Tammy the Baddest pia. Abdallah Mwaipaya na Voice Wonder. Hii ni kitambo kidogo, ila nadhani wengi mnakumbuka hili jina Voice Wonder. Kama jina lake lilivyo, mshikaji kutokea Dodoma, tangu anatambulishwa kwenye game na sauti yake ya ajabu, alikuwa chini ya usimamizi wa mtangazaji wa Radio 1 na ITV Abdallah Mwaipaya. Na sio alikuwa chini yake tu, ila Voice Wonder alikuwa anaishi nyumbani kwa Abdallah Mwaipaya, na huyu ndiye alikuwa meneja wa kwanza na wa mwisho wa Voice Wonder. Ulilijua hili? Now you know. John Dilinga na Afande Sele. Kama hukufahamu, mpaka inatoka ngoma ya mtazamo ya Afande Sele ambayo ilimshirikisha Solo Thang na Professor Jay, meneja wa Afande Sele alikuwa DJ mkongwe John Dilinga, maarufu kama DJ JD. Ulilijua hili? Sasa nakuibia siri. Video ya mtazamo unasikia sauti ya Professor Jay, lakini hakutokea kwenye video kwa sababu alisafiri kikazi, lakini walikuwa wamepishana kauli na JD ambaye alikuwa manager wa Afande Sele wakati huo. JD akaharakisha video hiyo waishoot bila profesa. Kama vipi vipi? Hey, Soggy Doggy na Nyandu Toes. No. Soggy Doggy kumbe hii kazi alianza kitambo, eh? Sasa hivi amerudi kustaff kwenye kazi yake ya zamani. Wengi hawajui hii pia. Nyandu Toes enzi hizo akijiita Dogo Hamidu alikuwa chini ya Soggy Doggy kama meneja wake. Waliachana baada ya Dudu Baya kuleta figisu na kumchukua Nyandu kumsimamia, na ilileta bifu sana kati ya Soggy na Dudu Baya wakati huo. Ulilijua hili? Mwana FA na Maua Sama. Story ya kuwa Mwana FA aligundua kipaji cha Maua Sama baadhi yetu tunaijua, ila hakukuwa na dalili za wazi kuwa meneja wa Maua Sama ni Mwana FA. Labda sababu alimpa uhuru wa kufanya interviews na issue nyingine direct bila kupitia kwake mara nyingi, lakini meneja halisi wa Maua Sama ni Mwana FA. Ni kazi yetu kukupa details za uhakika na ukweli kuhusu Bongo Flava na tasnia nyingine za burudani Bongo. Wazo TV, something beyond.